Kaunti ya Nyandarua imefungwa kwa muda baada ya wanafunzi 16 na walimu 4 kupatikana na virusi vya korona. Kwa mujibu wa waziri wa afya katika kaunti hiyo John Mungai, sampuli zilikusanywa kutoka shule hiyo baada ya baadhi ya wanafunzi kuonyesha dalili ya kuwa na virusi hivyo. Haya yanajiri huku waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiangi akisema kwamba huenda serikali ikaratibu vigezo vipya vya kudhibiti virusi vya korona katika eneo la magharibi na Nyanza. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Mnamo Jumatatu, walimu na wanafunzi 70 kutoka shule ya msingi ya Uhuru walitembelea zahanati ya Nyairoko, kaunti ya Nyandarua, baada ya kuonesha dalili ya kuwa na virusi vya korona. Baada ya sampuli kuchunguzwa, ikabainika kwamba wanafunzi 16 walipatikana na virusi vya korona, huku walimu 4 wakipatikana na hali hiyo. Ni kwa sababu hiyo shule ya Uhuru ikalazimika kufungwa.
The school is now empty. All the students have been sent home, and we have been sent home for a period of 1 week so that we also monitor within that week. And our MOH officer in charge of this sub-county is here. They'll be able to be visiting the hospital, those who have some symptoms, and they can be tested and be treated. And the students who have been sent home are on home-based care. They are not, no student has been admitted to the hospital, but the situation is being monitored by the Ministry of Health so that we don't leave anything to chance and to prevent even more escalation of that disease amongst other students who are not infected.
Tunauliza na tunashindwa na ndio tunakasirika. Sasa tunakaa tukiwa namna gani? Tunakaa nyumbani tuko wote sisi na hao. Mimi natoka hapo niko kazi nyingine. Watoto wako huko nyumbani, wako na wengine, wanacheza na wengine huko. Na sasa shule ikaambiwa warudi nyumbani tukae na hao.
What we would like to tell our parents in this school and the neighboring schools of Madaraka, Uhuru Secondary, and the area of Nyairoko, and basically Oljororok sub-county, is not to panic, but to continue taking the required protective measures against COVID-19.
Wakati huo huo, waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiangi amesema kwamba huenda serikali ikaratibu vigezo vipya vya kudhibiti virusi vya korona katika eneo la Magharibi na Nyanza.
And even as we challenge the surge in the western part of our country, affecting especially the Nyanza counties and the partly western Kenya counties, I know we are up to the task. The National Emergency Response Committee has been meeting regularly. I think by the end of today, we will have a position and we will consult closely among us ourselves and with the president, and a decision will be made on how we will enhance the containment measures, because it's now becoming absolutely necessary that we enhance containment measures in the Nyanza counties and in parts of western Kenya. It may lead to us introducing new measures to deal with movement and some of the social activities, all of which are intended to ensure that we manage the spread or the surge of COVID-19.
Sasa ni jukumu la idara husika kutathmini haya kwa kina. Elvis Kosgei, KTN News.
Na huku hasma na